Mtazamaji, sikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Simulizi hii ina mafunzo kweli kweli. Kijiji kimoja kilichoitwa Mto wa Kati kilikuwa kimezungukwa na mashamba ya mahindi na migomba. Watu wake walijulikana kwa mshikamano wao, ila walikuwa na tabia ya kuwacheka na kuwakejeli wale watu dhaifu au wasiokuwa na nguvu kazi. Katika kijiji hicho alikuwepo bibi mmoja akiitwa Bibi Hamisi. Bibi huyu alikuwa ni mzee sana, ngozi yake ikibabuka kwa mikunjo, macho yake yamejaa ukungu na miguu yake ikitembea taratibu kwa msaada wa fimbo yake ya mwanzi. Watu wa kijiji hiki walimuita majina ya dhihaka kama vile Bibi Kibonge wa Mizizi, Mzee wa Vijimambo, na hata wengine kusema huyu bibi hana maana, hana lolote, anaweza kutufundisha nini huyu bibi? Bibi Hamisi hakuwa na mume wala watoto. Alikaa kwenye kibanda chake kidogo pembezoni mwa kijiji, akijipatia riziki yake kwa kulima bustani ndogo ya mboga na kutengeneza dawa za miti shamba. Mara nyingi watu walipomsogelea walimkwepa kana kwamba ni mzigo wa kijiji. Siku moja tukio la ajabu lilitokea wakati watoto wakicheza kando kando karibu na shamba la mihogo. Ghafla walipiga kelele, "Nyoka! Nyoka! Nyoka mkubwa sana!" Kutoka kichakani alijitokeza nyoka mkubwa wa ajabu mwenye magamba yaliyong'aa kama chuma kilichopigwa msasa. Nyoka huyu hakuwa wa kawaida. Alikuwa mkubwa kiasi kwamba alipojikunja aliweza kufunika nusu ya shamba lote la mihogo. Macho yake ni mekundu, ulimi wake ukitoka ndani kama mwali wa moto, na sauti yake ikatoa mgurumo uliowatisha kila mtu maeneo yale. Watu wa kijiji wakaanza kukimbia huku wakipiga yowe. Nyoka alianza kushambulia mifugo, akaingia kwenye maboma, akawa anakula mbuzi na kuku kila usiku unapofika. Wakati mwingine mtu akichelewa kurudi nyumbani alitoweka bila dalili, na kesho yake unakuta tu mabaki ya nguo zake karibu na mto. Wanaume wengi wa kijiji walijaribu kumwinda nyoka kwa mikuki, panga na mishale, lakini kila walipopiga nyoka alionekana kana kwamba ana nguvu za kichawi. Hakujeruhiwa kabisa zaidi ya yeye kuwashambulia wanaume hao. Hivyo wanakijiji walijawa na hofu kubwa, hakukuwa na amani tena. Kila mtu alikuwa yeye na Mungu wake. Sasa basi, siku moja nyoka alitokea katikati ya kijiji mchana kweupe. Watu wote walipiga kelele na kukimbia, lakini miongoni mwao alisimama yule bibi ambaye anadharaulika sana, aitwaye Bibi Hamisi. Hivyo watu wakashangaa. Watu wameingia katika nyumba zao, lakini wakichungulia nje na mwana Bibi Hamisi amesimama. Kwa sauti tulivu lakini thabiti, Bibi Hamisi akasema, "Nawaombeni mniruhusu. Nyoka huyu si wa kawaida na si vita ya nguvu za misuli, bali ya hekima na moyo wa ujasiri." Mwisho wa kunukuu. Wote walicheka kwa dharau walioko madirishani kuhusiana na kile ambacho amekizungumza bibi huyu. Watu wakawa wanasema, na nukuu, "Huyu bibi anaweza nini? Atamezwa mara moja." Lakini Bibi Hamisi alisimama wima, akashika fimbo yake ya mwanzi kwa macho yake yaliyotulia, akakanyaga ardhi mara tatu. Fimbo yake ikatoa mwanga hafifu kana kwamba imesukwa na nguvu za siri za mababu. Nyoka alipomkaribia akitoa ulimi wake, Bibi Hamisi alimnyoshia fimbo hiyo nyoka yule na akaanza kuzungumza maneno ya zamani kabisa, lugha ya zamani ambayo hakuna kijana aliyewahi kuisikia. Wazee wachache waliokuwa bado hai walitetemeka, wakatambua ni lugha ya mababu waliopotea miaka ya nyuma zaidi. Kumbe Bibi Hamisi alikuwa akijua lugha hiyo. Nyoka akaanza kusita, akajikunyata, macho yake mekundu yakabadilika kuwa ya manjano. Bibi Hamisi akapiga fimbo chini kwa nguvu, ardhi ikatetemeka. Mara nyoka akainua kichwa chake, akatoa mlio mkubwa, kisha ukaonekana moshi mzito wa kijani ukitanda angani. Baada ya muda mfupi, nyoka alibiringika chini, akapoteza nguvu na kutoweka polepole kana kwamba amemezwa na ardhi yenyewe. Kwa maana yake katikati ya ardhi palifunuka. Nyoka huyo akapita hapo katikati ya ardhi. Watu wa kijiji walibaki midomo wazi, hakuna aliyeamini macho yake. Yule bibi wanaomdharau kila siku ndiyo aliyewaokoa. Baada ya tukio hilo, wazee wa kijiji walimkimbilia Bibi Hamisi, wakapiga magoti mbele yake na kuzungumza maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo: "Samahani mama yetu, tulikudhihaki, Tulikubeza, kumbe wewe ni nguzo ya hekima na nguvu zetu. Mwisho wa kunukuu. Bibi Hamisi kwa sauti yake ya upole akasema, na nukuu, msiwe watu wa dharau. Kila mtu katika kijiji ana nafasi yake na thamani yake. Nguvu si misuli tu, bali hekima, moyo safi na heshima kwa waliotangulia. Mwisho wa kunukuu. Tangu siku hiyo kijiji kizima kilimheshimu sana, hakuna tena aliyecheka na kumdharau. Walimuita mama wa kijiji. Fimbo yake ikawa alama ya ulinzi na mshikamano. Na ndivyo ilivyo kijiji cha Mto wa Kati kilipata fundisho kuu: usiwadharau walio dhaifu, kwa sababu mara nyingi wokovu uko mikononi mwao. Hapo hadithi ikaishia. Hadithi njoo utamu kolea. Mtazamaji, hapo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri. Nadhani tumejifunza mambo mengi kumuhusu bibi huyu. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho umejifunza kwa bibi huyu na simulizi hii? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine.